Imekuja kwetu, usiache ipite katika siku hizi zote tulitakazokuwa hapa. Usipitwe na neema hii. Bwana asifiwe. Basi niwakaribishe wale mlioko mbali, msogee. Kuna viti vingine viko hapo chini. Karibuni. Sasa ni wakati mzuri wa kuja kusikiliza neno la Mungu. Naomba tushirikiane kwa pamoja, lakini pia mbarikiwe waimbaji wote mlioimba leo. Mungu awabariki. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yao.
Yes!
Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa na uimbaji?
Amen.
Kwa kweli leo mmetubariki sana wote mlioimba. Mungu awabariki sana sana. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu, askofu wetu Kishai, ili aweze kuendelea na ratiba iliyoko mbele yake. Wakati anakuja baba, naomba tumshangilie Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haleluya.
Fikiria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana furaha? Watu wa Mji Mpya, Kimara B, Mbezi, wilaya ya Ubungo, jiji la Dar es Salaam, Yesu yu hai na atafanya mambo makubwa. Na mnaosikia sauti hii ukiwa nyumbani, usikae nyumbani, njoo kwenye mkutano. Na pia usikae mbali. Kuna mtu amenipigia simu leo akaniambia alikuwa nyumbani jana, akasikiliza mahubiri, akaniambia yamenigusa sana akiwa nyumbani kwake. Nikamwambia uje kwenye mkutano. Hapa tunahubiri habari za Yesu, hatuhubiri dini. Ukisikia hata mhubiri amegusa dini yako ni bahati mbaya tu. Unajua ni kama mtu unapiga panya ndani ukapasua kikombe. Nia, lengo sio kupasua kikombe. Lengo sio, bali lengo ni kufanya nini? Kuua panya. Kwa hiyo usikasirike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ni habari za Yesu zinahubiriwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na kwa kuokoa muda. Na wachungaji walioko hapa, naomba basi tusimame tupunge mikono wachungaji. Mungu awabariki sana. Na kwa kipekee pia mchungaji ambaye pia ni katibu wangu msaidizi wa jimbo, naomba tena usimame tena upunge mkono. Amen. Nafikiri siku zijazo, kutokana na muda huu, siku zijazo atapata nafasi, atasalimia, ataongea. Lakini amekuwa baraka kwangu. Yeye ni mchungaji kijana, amekuwa mwanangu, amekuwa akinisaidia sana. Mungu akubariki, umefanyika baraka kwangu katika kazi za jimbo. Basi kwa wakati huu pia na mama askofu nafikiri tunamfahamu. Unajua yule mtu wa muhimu huwa anatambulishwa mwishoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nasikia watu wanasema natambulisha watu, baadaye anasema jamani kuna mtu ambaye yani naogopa kumtambulisha. Basi naomba mama askofu upunge mkono, simame upunge mkono wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Nafikiri pia na yeye atapata nafasi siku zijazo, atakuja kusimama hapa atawasalimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri kesho yeye ndiye atamkaribisha mhubiri, atamkaribisha Martha kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho yeye ndiye atamkaribisha sasa mwanae atakapo hubiri siku ya kesho. Basi tusimame wote. Inua mkono wako wa kulia juu. Hata kama sio dini yako, hata kama wewe umpendi Yesu, leo inakulazimu umpende tu. Sema, Yesu nakupenda. Najua utanilinda na utaniokoa.
Najua utanilinda na utaniokoa.
Asante Yesu kwa kuwa utatawala katika mji huu, wala shetani hana mamlaka katika eneo hili.
Asante Yesu kwa kuwa utatawala katika mji wala shetani hana mamlaka katika eneo hili.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunaleta ufalme wako katika maeneo haya. E Bwana, ulisema tunaposali tuseme ufalme wako uje. Nami naomba ufalme wako uje utawale katika eneo hili, mamlaka yako itawale, falme zingine zinyamaze kimya, bali ufalme wako upate kuinuliwa juu ya falme zote, Juu ya falme za kichawi, falme za kiganga, falme za ulimwengu wa giza, falme za viti vya enzi vya kipepo vipate kunyamaza kimya, na wewe Bwana upate kutukuzwa, Yehova Shama, Yehova Yire, katika mkutano huu. Na mtumishi wako anapoenda kusimama sasa, ukamtumie kama chombo chako kwa nguvu na kwa uweza mwingi, katika jina la Yesu, amen. Basi karibu Mchungaji Matha na mhubiri wetu, karibu sana.
Vigelegele. Ongeza vigelegele, vigelegele, vuvuzela kwa sana. Hey! Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Sauti hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Wale mashabiki wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa ninabarikiwa na timu za mpira pia. Nikienda uwanjani naona watu wa timu ya Simba na Yanga au bila timu yoyote inayocheza wanaelewa maana ya kushabikia timu zao. Kweli sio kweli?
Kweli.
Jamani, kweli sio kweli?
Kweli.
Wanashika mamuvuzela kama namna hiyo, wengine wanachana mpaka mashati kwa ajili ya msisimko wa kushangilia timu yao. Nauliza wale timu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Wakati ile maiki yangu inajaa na niweze kuisikia vizuri hapa mbele, ongeza tena makofi mazuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Vigelegele wa mama wa Yesu. Haleluya! Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Na wasalimu katika jina kubwa la Yesu Kristo. Najua muda wetu umeendelea, lakini Mungu alinipatia neema ya kutumia muda vizuri. Kwa hiyo huu muda kwangu unatosha, na we huu muda utakutosha na utaondoka kwako mapema. Sema amen. Kwa hiyo usiwe na mashaka, Yesu yuko hapa, atakudumia kwa viwango vyake. Itikia amina kama unabarikiwa. Kama uko pale mlimani, nisikie amina yako kubwa kwa ajili ya Yesu. Amen. Wakati ile maiki yetu inajazwa, kuna wimbo moja nitamani kama beti moja inasema, nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Wangapi jamani wanasema angalau beti moja? Ukiwa umekaa hapo hapo hata usinyanyuke. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umekaa hapo hapo beti moja, alafu tukasikia Yesu anasema nini. Studio tafadhali. Barikiwa sana. Nyanyua mikono yako ukiwa pale pale ulipokaa. Wewe nisaidie mikono yako juu namna hii. Alafu utakuwa unapeperusha namna hii. Ijaze studio, ijaze, inue, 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 inue tena. Nakushukuru Mungu wangu. Mikono kwa Yesu.
Kunifikisha hapa.
Haleluya.
Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa.
Iweke vizuri studio. Wewe Baba.
Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo.
Haleluya.
Sijawahi kufikiria
Uongeze spidi yake.
kama nitaitwa mtumishi wako.
Inua mikono tena kwa Yesu namna hii.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa.
Sijawahi Baba
Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi Inavyoheshimu mipaka yake, nikajikuta nikisema Jehova unashangaza wewe. Yeah. Nilikwenda ufukweni kupunga upepo, nilipofika huko nikaanza kutafakari Baba, jinsi bahari inavyoheshimu mipaka yake.
Hatuingiliani.
Nikajikuta nikisema Baba uinuliwe.
Ay. Inua mikono yako tumuinue tena. Haleluya.
Jina lako litukuzwe Baba.
Sifi. Oh, Baba, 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 Baba.
Nani mwingine kama matendo yako yatisha.
Asante Shia. Matendo yako yatisha kama nini. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kila ndege msituni ana kiota chake, lakini kobe anafanyaje? Anatembea na nyumba yake. Hiyo yote ni utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati maiki yangu inajazwa kwa ajili ya kuhubiri, nataka sasa kwa dakika chache nitakumalizia kipande kifupi kile nilichokuahidi jana kabla sijasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwa wote jana? Nyosha mkono wako juu. Ulikuwa pamoja na sisi jana? Nyosha tu, nyosha tu, usimwogope mtu. Nyosha mkono wako, afu tumshangilie Yesu tena. Barikiwe sana, endelea kuwa balozi mzuri wa Yesu. Waambie watu habari njema zinazoendelea mahali hapa. Waeleze watu upendo wa Yesu unaendelea mahali hapa. Na Mungu atakupa thawabu kwa kumwambia mtu mmoja kwa habari ya matendo ambayo Yesu anafanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa wengi wao tulikuwepo jana, wala sitarudi nyuma, bali nitakumalizia kwa dakika 2, alafu twende tukasome maandiko. Jambo gani nataka kukwambia jioni ya leo? Nilikwambia jana ushuhuda ule mzito mrefu ambao niliusummarize kwa kusema kwa kifupi kwa sababu ya muda. Nilipoongea na mchungaji wangu Askofu Mwaisabila, nilipomweleza mimi ni binti wa namna gani katika kanisa lake na ni mambo gani yanayonikabili kwenye maisha, imekuwaje niko Mbeya mjini kutoka kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomweleza askofu akasema, binti, usijali, kwa kuwa umefanya jambo la maana la kumwamini Yesu. Yesu atakufuta machozi. Yesu ataandika historia mpya ndani ya maisha yako. Alipokuwa anaongea ilikuwa kama hadithi, lakini yale yote aliyoyasema mchungaji yule, niliona Yesu akiyatimiza kwa upendo wa ajabu ambao sijauona kwa mwanadamu yeyote. Bwana asifiwe tena. Akanipa vijana machachari waliojaa nguvu za Mungu, wainjilisti na wana maombi. Tulikuwa kama 7, tukajaza gari mafuta, tukaenda mpaka kijijini kwetu. Tulipofika pale, watumishi wakasema, bibi, kaa hapa utueleze, usiogope chochote, sisi ni watumishi wa Bwana. Tumekutana na binti yako mjini, ameokoka, anampenda Yesu, ametusimulia kinachoendelea, na kama ungependa msiba uishe, eleza kila kitu kama kilivyo, na Yesu atakupa msaada. Bibi yangu akaanza kueleza wale watumishi, akawaambia kama nilivyokuambia jana ya kwamba mume wangu alikuwa ni kijana mzuri, tangu tumeoana sijawahi kumuona na mambo ya ajabu, lakini tulipoingia mji huu alipata vitisho vingi. Inawezekana na wewe kwenye mtaa wako umepata vitisho vingi, kwenye biashara Kariakoo umeambiwa hapa huwezi kuuza mpaka ufanye 1 2 3, au mpaka waone wakina fulani. Wengine mmeambiwa muwezi kudumu kwenye ndoa mpaka msafiri muende mahali fulani. Sikiliza nikueleza aliyenisaidia ndani ya maisha yangu. Baadaye bibi akaanza kueleza, akasema mume wangu alikuwa ni mtu mwema, wala kwenye ukoo wao hakuna mtu mwenye tabia hizo, lakini vitisho vya mji vilimtisha. Akaambiwa, ili uwe mwanaume ambaye watu hawataonea familia yako, inabidi uizingira familia yako, ili wanapokuja wakute ni nyumba ya mwanaume na yeye yuko vizuri, mambo yao yawarudie kwa hofu ya mauti. Ngoja nikwambie ndugu zangu wapendwa,
Mtu asiye na Yesu amejaa hofu hata kama na magari ya kifahari. Mtu asiye na Yesu amejaa hofu hata kama ana madigrii. Digrii bado haiwezi kumpa usingizi. Unaweza kuwa na nyumba kama hoteli, lakini unaona mashaka. Ni afadhali ya mtu anayelala chumba kimoja. Ndio maana jana nikakwambia kinyume cha Kristo, yani mwanadamu bila Kristo ni utumwa, ni utumwa, ni utumwa. Nenda kakae na watu watakwambia. Nimekaa na watu wengi kwenye huduma hii ya nyimbo na huduma hii ya uchungaji. Ukimwona mtu amevaa suti amependeza, unamwona anawasha gari yake vizuri, unadhani ana amani. Wengine wanalala kwenye majeneza kwa ajili ya hofu ya maisha, hawana mtetezi. Jioni ya leo umeletewa mtetezi, jioni ya leo umeletewa mwokozi, jioni ya leo umeletewa mbabe aliyesaidia maisha yangu yote, aliyeondoa hofu iliyotawala maisha ya bibi yangu na ukoo wote. Bibi akaanza kueleza, akasema kwa ajili ya hofu ilibidi mzee aanze kujiconnect na wale watu, wakaanza kumwambia hiki na kile, akaanza kutoa. Wakasema ni mtoto mmoja tu wa kwanza atakuwa kama anafidia watoto wote. Tulipoendelea baada ya mzee wakamwambia hapana, inabidi na wakati kati. Wakiwa wanaendelea, mzee anasema nataka nijitoe, watoto wangu niliingia kwa nia kulinda familia, sasa mbona familia inaliwa? Ndivyo alivyo shetani anavyokuja, ni kama anakuja kukulinda, lakini nyuma yake hapana, amekuja kupoteza familia. Ndio maana nakwambia mtu mzima uliyeko mahali hapa jioni ya leo, usifanye maamuzi ya kitoto kwa ajili ya faida ya watoto wako na kizazi chako.
Wewe unaondoka kama babu yangu alivyoondoka, lakini aliacha watoto wanamalizika. Cheni aliyoiweka hakuna wa kuikata. Alipoingilia Yesu tu, ndugu zangu, mpaka alipoingilia Yesu tu. Ndio maana unaposikiliza Injili usiwe na maruweruwe na usione kama jambo la mzaha. Mtu mwenye akili timamu, ukiwaangalia watu hao walioandaa mkutano hawajarukwa na akili. Ni watu wanaojielewa, wanajua wanachokifanya. Unawapuuza kiurahisi, unapuuza kiurahisi. Usipuuze kiurahisi,
Usikatae kiurahisi. Mwamini Yesu hata kwa kujilazimisha. Wakati mwingine ukisikia roho inakwambia rudi, hebu kimbia, nenda kaangukia mbele, kaangukia mbele, jinusuru, wanusuru jinusuru, nusuru mke wako.
watoto wako, Bibi akaanza kueleza mambo marefu. Watumishi wakamwambia bibi, tumekuelewa, usiwe na hofu.
Unayoeleza ni mazito kibinadamu, yanatisha, lakini kwa Yesu hayo hayatishi. Wakamwambia bibi, kwa Yesu hayo ni madogo. Msiba unakwenda kuisha, msiba unakwenda kuisha, na watoto waliobakia watabaki, ambao ni wajukuu na mimi nikiwemo. Wakamwambia watabaki na watakusaidia. Wakamuuliza bibi, uko tayari? Akasema, watumishi wa Bwana, ni nani mwanamke aweze kuzaa watoto 12? Mkamuuliza swali hilo akakataa. Nina huzuni ya kutosha, kama kuna msaada akaongeza pia. Mashamba niliyoachiwa, maana wakati wa mzee alikuwa ameshakufa. Mashamba niliyoachiwa nimeyauza, niliambiwa kuna mganga maarufu kutoka nchi ya jirani, sitaitaja maana ni jirani ya Mbeya. Alitoka huko, walikuja kama wanne, wanakuja kutegua tego la mzee. Walichimba kila mahali alipoonyesha bibi, walitoa pembe zingine za uongo, lakini bado tego alikuteguliwa. Kwa hiyo bibi alikuwa hajui kama kuna msaada mwingine unaweza kutokea. Wainjilisti wanamwambia bibi, achana na habari za waganga wa hizo nchi za jirani. Tumeleta mganga aliyeumba waganga, tumeleta mganga aliyeumba waganga, tumeleta mganga aliyeumba waganga, tumeleta mganga aliyeumba waganga, tumeleta mganga Yesu Kristo, tumeleta mganga hapa. Bibi bado anasuasua kama namna unavyosuasua. Inawezekana unielewi hata hivi ninavyoongea, lakini bibi baadaye akasema, akaongea kwa Kiruga, akasema kama yupo anayeweza kunyamaza.
Msiba niliomaliza mashamba, nimeita watu kutoka mbali, zindiko limeshindikana. Kama huyo mtu yupo, niambieni anataka kiasi gani? Wale watumishi wakamwambia bibi alimaliza yote Kalvari, damu yake ilikuwa ni sadaka, yoyote anayemwamini ataokolewa bure. Wakamwambia bibi, hatuhitaji shilingi 100 wala shamba, Yesu anakomesha msiba bure. Jioni ya leo na ukiwa tayari, wala uhitaji mafuta ya upako, hauhitaji. Siku moja nilikuwa naangalia klipu kwenye mtandao, dada mmoja nguvu za giza zinamtesa kwenye nyumba. Sasa akaenda kwa nabii, nabii akamwambia sikiliza, mchezo wa watu hawa ni mdogo, chukua maji ya upako lita 5. Mama kayalipia kwa gharama. Kumbuka tu maji tudogo tunauzwa bei, sijajua habari ya lita 5 ilikuwa shilingi ngapi, lakini mama amechoka, aliamua kulipa fedha, akaondoka na mafuta ya mtume, msori maji ya mtume lita 5 ili akakomeshe. Mtume alimpa maelekezo, ikifika usiku mida ya saa 5:30 saa 6, anza kuchukua ya maji, nyunyuzia nyunyuzia na wale wachawi, utakuwa ni mwisho kwenye nyumba yako. Ninaangalia kwenye mtandao nikawa nacheka, maana vindombwe ndombwe nimeviona na shuhuda Yesu nimemuona. Sikiliza, yule mama ile mida aliyoelezwa na yule mtume, akaanza kuchukua maji, anachukua maji kwenye kidumu ya lita 5, anarushia nyumba, anarushia huko na huko, anarushia, anajiponya, amechoka na wachawi. Akiwa anazunguka kona ya mwisho, wale majamaa jamani, kumbe hawaogopi maji ya upako, kumbe hawaogopi maji ya upako. Saa nyingine maji ya upako yanatoka kule kule kwao, kwa hiyo hawayahofu, maana hayana kitu. Sasa yule jamaa anayemtesa mara zote, inawezekana kuna watu mliona hiyo clip, akiwa anatokeza namna hii, anakutana na mama, anamwaga maji, jamaa kaanza kuendelea kumkaribia. Dada akatulia kwanza na kidumu, anajiuliza, mtume aliniambia nikimwagilizia hawataonekana, maana yana upako. Mbona huyu jamaa bado anakuja? Alipomwona na kusogelea, akaanza kuongeza spidi ya kuchota maji kwenye kidumu na kumwagia yule jamaa. Anaongeza spidi, anamwagia, kwa kali anavyomwagia, ndio yule jamaa mchawi anazidi kumsogelea. Ni lirefu linatisha, anamwagia jamaa, anazidi kumsogelea. Baadaye mama akasema isiwe tabu, kidumu cha upako akakirusha. Mama alizitimua mbio, maana aliona sio kawaida. Wacha niwaambie watu wa mahali hapa, maji ya upako hayana msaada. Tunaye Simba wa kabila la Yuda, tunaye Yesu anakomesha uchawi. Nimeona ndani ya macho yangu, nimeona ndani ya macho yangu, nimeona ndani ya macho yangu Yesu. Nikasema pole dada. Nilipokuwa naangalia nikaangua kicheko. Watoto wanauliza nini mama? Nikasema kuna kitu kwa kwenye mtandao. Nikasema maskini ya Mungu, dada huyu angekutana na Askofu Kashai, angempa jina la Yesu, alafu angemwona yule mchawi, angesimama kama mtoto wa kike, angesema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana kwa jina la Yesu mapepo yanatoroka, wachawi wanakoma, mashetani yanaacha kuloga. Ongeza kelele kama unamwelewa Yesu. Usijibane bana kama rafiki wa wachawi. Pigia Yesu makofi. Wacha wewe, acha kuloga. Piga makofi kwa Yesu Mwokozi. Dada akatimua mbio na kidumu chenye gharama kakiacha. Ndugu zangu, kama uko hapa unanyemeleaga maji ya upako, hii story nayo ya TikTok nayo ikusaidie. Kwa kadri unavyonyunyiza ndio jamaa wanakufuata, maana wale majamaa hawaogopi vifaa vya upako, maana vile vifaa vinafananishwa kama vifaa vyao vya uganga, na wenyewe wananyunyiziaga. Tena wao wananyunyizia damu za bosini za moto moto. Wewe unawatishia na maji, mchawi atishiwi maji. Mchawi kiboko yake ni Yesu. Mchawi kiboko yake ni Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake. Unamwaga maji hivi, wewe unacheza na ulimwengu wa roho, unacheza na ulimwengu wa roho, unafikiri ni mambo rahisi.
Unafikiri habari ya kumgharimu Yesu kuingia kuzimu siku mbili atakufufuka, unamletea na maji ya kunyunyiza, unafanya masiala. Ni habari ngumu, sio rahisi, lakini kiboko yake ni Mwokozi Yesu pekee pekee peke yake. Sasa kwa kwenda haraka, bibi akasema niko tayari watumishi. Watumishi wale wakasema, bibi kaa hapa, na nilikuwa nimekusanya wajukuu wengine. Sikiliza, naenda kumalizia. Mdogo wangu mmoja alikuwa amesimama kama hapa, pale pana jiwe. Watu wa vijijini mnaelewa, kuna yale mawe wengine wanasagia ulezi, unasagia mahindi yano ukiwa unafanya hivi na kile kijiwe kidogo, unga unatokea. Sasa sisi tunaona unakaga pale ile jiwe kila siku, na ukitaka kusaga tunaenda kusagia pale. Kumbe lile jiwe lina jambo na bibi hajajua. Sasa yule mdogo wangu alikuwa anapenda kulikalia, maana likimalizika kusagia, kuna watu wanasema Martha naye anavijua hivyo. My friend, nimetoka huko yani huko mbali. Acha jamani, Yesu anang'arisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Wewe ukiniona hapa na kagauni na tuviatu unasema kadada kanika, we my friend, Yesu amenichomoa kwenye chaka, Yesu amenichomoa pasipofaa, akaitanua mipaka yangu. Sasa tulikuwa tunapendaga lile bibi akimaliza lile jiwe kulitumia ili lisichafuke, analifunikia. Kwa hiyo linakuwa pale pa kusagia inakuwa chini. Kwa hiyo sasa unaweza ukalikalia, maana lilikuwa ni refu refu. Kwa hiyo mdogo wangu anawasikiza watumishi, amekalia lile jiwe. Maombi yalipoanza, watumishi, zilipigwa pambio, ndugu zangu, ilipigwa ile pambio, sitaisahau. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu hufanya nini? Sikiliza, ilifika pale na nguvu za shetani. Wimbi, una shida gani wewe? Na nguvu za shetani, yeah, na nguvu za wachawi. Afanye nini Yesu? Asifiwe. Sikiliza ndugu zangu, hiyo pambio inaanza kushika moto. Wakati ule mtumishi anaanza kuongoza maombi, mdogo wangu kwenye kile kisagio, kwenye ile jiwe alirushwa kama, ndugu zangu, kuna uchawi. Achana na ushirikina. Wanasemaga kuna mtu ni mshirikina, sijajua tofauti zao, mshirikina, mchawi, mganga, sijajua bosi ni nani. Mlogaji sijui, mweka hirizi, sijajua bosi ni yupi. Lakini ndugu zangu, kilichofanyika pale kwa mzee, nafikiri wale ni magwiji. Dogo alirushwa kama, yani alirushwa kama mtu amemchukua anarusha mpira. Mlango ulikuwa ni wa mbao tumeuegeshea, mlango ulifunguka, dogo akapitiliza mpaka nje. Watumishi wanakimbia kwenda kumwokotea nje, ameshazilai kama amekufa. Mtumishi mmoja akasema, mmoja abaki na dogo nje, wengine moto uendelee ndani. Ndugu zangu, kindumbwendumbwe kilitokea. Ukiniona ninahubiri hapa, nimeyaona matendo ya Yesu, nimeyaona matendo ya Yesu, nimeyaona matendo ya Yesu. Utaniambia nini? Yesu alionyesha huruma kwenye ile familia. Mambo yaliyo ajabu yalitokea, kelele zilizotokea kwenye kijiji, majirani wanaanza kuja msobe msobe, wanauliza kwa Bibi Martha kuna nini? Wanakuta moto unawaka, watu wamefunga vitenge, wanashangaa maajabu anayofanya Yesu. Na wewe usipoweka moyo wako kwa mgumu jioni ya leo, ataingia simba wa kabila la Yuda, atalimaliza lile tambiko, atamaliza lile tambiko, atamaliza lile tambiko. Ukiwa tayari tu atamaliza tambiko. Ni jambo gani lililo gumu la kumshinda? Wakati wale malaika Walipomwendea Ibrahimu wakiwa wamemaliza kula, wakati wanawabariki na kumtabiria Sara, Sara akacheka, maana aliangalia kimwili akaona yeye ni kikongwe. Lakini wale watu wakasema, ni jambo gani lilogumu la kumshinda Bwana? Ni jambo gani la kumshinda Bwana? Halipo.
Ndugu zangu wapendwa, kukata habari, wokovu uliingia katika mji ule. Wajukuu wote tuliobakia tupo, na Martha na mimi nipo, na wadogo zangu wapo, na kaka zangu wapo. Kwa hiyo sisi ndio tunategemea kuanzisha ukoo.
Ndugu zangu wapendwa, Yesu ni mwanaume. Jana askofu akasema Yesu ni Bwana. Wanaposema Yesu ni Bwana, wanaongea walichokiona. Inawezekana usielewe. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana juu ya mabwana.
Naomba tusome maandiko haya mafupi, alafu tunakwenda kusimama.
Msomaji yule mzuri wa jana, msomaji yule mzuri wa jana,
sijui kama upo,
fungua haraka haraka pamoja nami. Ninapomaliza kusoma maandiko haya, nguvu ya Mungu itakuwa tayari kuwasaidia watu waliofungwa. Na kama utakuwa tayari kama bibi yangu alivyofanya, utayaona maajabu kwenye mkutano huu. Nafikiri jana Mungu alikuonesha kipande kifupi. Watu wa Mungu wengi walifunguliwa na kuachiliwa huru hapa. Na leo na siku za kwenda mpaka Jumapili, wengi wataachwa huru. Kitabu cha Wakolosai sura ile ni ya kwanza na ule mstari wa 13. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13, kama yule msomaji yupo anaweza kusoma. Anasoma kwa jina la Yesu.
Biblia inasema naye.
Haya, kwa kuwa hana maiki nitasoma mwenyewe. Sema amina. Mbona unaogopa? Sema amina. Biblia kitabu cha Kolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 14, Biblia inasema, mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi na vigelegele. Alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, wa mwana wa pendo lake. Ndugu zangu, inawezekana unateswa na matambiko, inawezekana kitovu chako kiliwekwa mahala kama desturi ya Waafrika. Nilipomzaa mtoto wangu wa kwanza, oh, ndugu zangu, upande wa mwanaume walikuja wabibi ambao hata kwenye harusi sikuwaona, wakaja wakasema, huyu mme wako ni mtoto wa kwanza kwenye familia, kwa hiyo ndio maana hamna ruhusa ya kumpa jina. Inabidi bibi kutoka kijijini aweze kuja mpe jina, na yeye ndo atamtoa kitovu anapomalizia na atamkata na nywele. Nikakaa nikatafakari, nikasema mbona kama hainipi, mbona kama haingii? Jamani, Yesu ni mwamba, analeta na maarifa, analeta na akili, analeta na kujielewa. Jana niliwaambia, Chidumule alisema pale tuko tunazindua kanisa, kabla sijaokoka nilikuwa sina akili, nilipookoka ndipo nilipopata.
Anaanza kuangalia CD za Mwanza alizokuwa naimba, usipate tabu uone mae.
Akiziangalia anaona sauti kweli ni ya kwake, ni ya Chidumule. Akiangalia suti ni ya kwake, lakini matendo anayoyatenda kwenye nyimbo, kama mtu mzima anasikia aibu kuangalia CD. Anasema nilikuwa sijioni, siwezi mtu mzima nifanye haya. Baada ya kuokoka,
anasema akili zikaanza kuja. Kiokoka akili zinakuja. Akili zilipokuja, nikampigia mchungaji wangu
Nikasema si ikawa ni yale yale yakaanza kunirudia. Nimenusurika mimi, bibi sijawahi kumuona. Anakuja kushughulikia kitovu na nywele na kutoa jina alafu anatembea. Mbona mama nipo? Hii nayo mila hii ni ya wapi? Ni wapi kwenye Biblia? Nikamfuata mchungaji akasema, mwanangu, hatupo tena huko siku hizi. Kwa kuwa wewe ni baba na mama wa mtoto, mnaweza kumpa jina. Hayo majina ya wale bibi waliokufa hatujajua yamebeba nini. Hayo waachie wao. Patieni jina mnaloliona linalompa Bwana utukufu. Sasa kama huna akili ya Yesu, utapata wapi hiyo akili? Wanachukua ufahamu wa mtoto wako, huna habari. Mahali pengine rafiki yangu mwingine mtoto amejifungua, mtoto analia, wewe analia, wakampigia bibi kutoka kijijini, maana eti ana maarifa ya watoto wanaolia. Sikatai utu uzima ni dawa, ni kweli, lakini bila Yesu hamna dawa, bila Yesu hamna dawa, bila Yesu nakataa. Bila Yesu hamna dawa, bila Yesu hamna dawa. Sasa bibi akaondoka, akaja kutuliza mtoto anayelia. Anaoyafanya bibi hata kwenye sayansi hayapo. Akaanza kupekenywa kitovu cha mtoto, alafu ananyonya kwa nguvu, ananyonya kwenye kitovu, eti ndio anasaidia ili mtoto aache kulia. Baada ya hapo akasema, kwa kuwa sijui babu na babu walikufa, kwa hiyo mtoto huyu anataka pakatwe kwenye mikono ya mababu na mabibi. Inabidi mmoja atakaa kule, mwingine huku. Tutaenda kijijini, tutakuwa tunarusha katoto, yani aliyekaa kule na kadaka, aliye huku na kadaka. Ndugu zangu, kama hujaokoka, wengi hayo mmefanyiwa, wengi hayo mmefanyiwa, na watoto wenu wanashindwa hata kusoma. Katoto kapo shuleni kanasikia watu wanamuita, akili zinaruka. Ndugu zangu wapendwa, kama unawapenda watoto wako, nilikwambia jana, mpe Yesu kwanza, wape Yesu watoto wako, wape Yesu watoto wako. Ukimpa bibi yako ambaye hajaokoka, utalia kilio baadaye.
Wanarushiana katoto, wanarushiana. Kuna sayansi hapo? Ndio utu uzima huo, kurushiana katoto kwenye kaburi, ndio mila za Kiafrika hizo. Mpaka uwe na Yesu ndio akili zitakujia. Tusimame. Simama tu. Simama tu. Nitahitaji watu wenye akili timamu ambao wanaelewa kitu ambacho kinaendelea hapa, ya kwamba kinachoendelea hapa ni upendo wa Yesu tu. Wakati ile ala nzuri ya karibu Yesu, hapana utuweke damu ya Yesu ile iliyonisaidia wakati ule. Wewe uliyeko kule juu, achana na ile sauti inasema usiende, maana inapokuambia hivyo inamaanisha wanataka kuendelea kukufaidi. Usiondoke kwenye viwanja bila kuwakomesha kwanza, bila kufunga malango yao kwanza. Poromoka kule juu, poromoka kule juu. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Usafisha wakati wale watu wanaporomoka. Poromoka tena, fanya haraka, usilete maringo kwa Yesu. Kimbia kama nilivyokimbia. Kimbia, poromoka mwanangu, poromoka dada yangu, poromoka kaka zangu, poromoka, kimbia, shuka haraka. Mliopo kwenye tenti mnaweza kuanza kutoka kwenye tenti. Tokeni sasa kwenye tenti. Wahudumu wasaidieni watu, watu waanze kusogea sogea mbele. Uwe umeokoka hujaokoka, we sogea mbele. Mkutano sasa uje mbele. Kule juu ng'ambo, kimbilieni Yesu. Shuka huko juu. Njoni mbele, njoni mbele, njoni mbele.